Najua nimelaumiwa mara nyingi sana kwa mambo ya matoleo kanisani. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza.
Kuendelesha story ya Jesus Winner Ministry kuoccupiwa on Sunday. Wacha kwanza nikuplay video yenye Mr. President mwenyewe ndo alisema hivi.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Nataka kwanza kuambia Mungu ametenda. Nataka huyu amulike hapa. Tumepata title.
So guys, Jesus Winners Ministry ndo kanisa inataka kuoccupiwa this Sunday. Sasa watu wametoka kwa Prophet Peter K wanataka kuenda kuvamia Jesus Winner Ministry. Do you know the reason why wanataka kuivamia? Ni kwa sababu imesemekana Ruto alitoa 20 million kwa hiyo kanisa, na tumesikia hiyo video nimeicheza recently hapo, Ruto mwenyewe akisema kwamba hakuna kiongozi yoyote alikuwa anaruhusiwa ama ataruhusiwa kutoa mchango wowote kwa kanisa, iwe ni harambee, iwe ni sadaka, sadaka isipite ngapi? 50 bob. So Wakenya ama watu wamejam, watu wamekasirika, na hata tumeona inaitwa nini ile tume ya kupambana na ufisadi imetoa order ama imeagiza hiyo kanisa irudishe that 20 million, ikisemekana kwamba hiyo pesa imeibiwa, ni pesa ya corruption yenye imepotea. So guys, iko hivi, kanisa yenyewe ime come up na wakasema kwamba hakuna pesa yoyote walipokea, na even that section, hiyo section ya that Sunday ilikuwa online na wanaweza angalia hizo video, kila mtu angalie hiyo video na confirm hakuna pesa ilitolewa, bali mzee wa kutenga alisema atatoa. Unaona? So kanisa imesema hakuna kitu kama hiyo, na story pia ya story ya shamba ati kwamba ni shamba Ruto amewapea shamba ya wanajeshi. Kanisa imesema ilikuwa imenunua hiyo shamba, kitu hakukuwa naye ni title deed. So Kebaso na timu yake na wengineo ambao wamepanga kuvamia kanisa on Sunday kwenda kuleta fujo kwa sababu ya pastor kupewa 20 million.
Mwisho kabisa, najua nimelaumiwa mara nyingi sana kwa mambo ya matoleo kanisani. Nyinyi mnajua. Nyinyi mnajua. Si mnajua hivyo? Lakini hii ya Jesus Winner hii, hapana. Si ndio? Sikizeni, sikizeni ndugu zangu wa Kristo. Wakati tunamtolea Mungu, hatumpatii binadamu. Si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai. Hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Si ndio? Na mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia. Na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Si ndio jameni? Si tunampatia Mungu? Na wengine wetu, mimi nikiweko, I am a product of giving to God. And I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures. So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa, mbali na Mbali na ile yote tumesema, mbali na kupatiana title deed, mbali na kusema wanajeshi wasimame kando, mbali na kutengeneza barabara, si ndio? Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Yeah. Haya. Si ndio? Sawa sawa. Basi mtaanza kupanga panga hiyo maneno wakati unasemekana mnajenga jenga. Alafu mimi nimekubali pia nitakuja tufanye harambee pamoja. Sawa, Jesus Winner? Na hiyo harambee nataka mnisikize vizuri. Si ndio? Nataka mnisikize vizuri. Na kwa hiyo harambee, vile huyu Kororia amesema, huyu Kororia alisema hapa, ako wapi huyo Kororia huyu? Alisema hapa iwekwe polling station hapa ndio msichanganywe na watu wengine, ijulikane nani amesimama wapi. Na mimi kwa hiyo mchango ya kanisa, hata mimi nataka nipatiwe polling station yangu. Nipangane, si ndio? Niende nipangane mimi na marafiki zangu. Nasikia Bishop? Niende nipangane mimi na marafiki zangu, tutafute milioni 100 tulete. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni. Asanteni. Sikizeni. Sikizeni. Asanteni sana. Nawaambia hivi, kanisa hii tutajenga ili tuweze kuwaibisha maadui wa taifa letu la Kenya. Yes. Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki siku zote. Thank you very much.
Nataka kwanza kuambia Mungu ametenda. Nataka huyu amulike hapa. Tumepata title. Ndio hii. Thank you. Title ya kanisa ndio hiyo.
Tumefunga, tumenenwa, tumeshekwa, but our God is faithful. Nataka kusema hivyo, kuna hata watu waliniongea vibaya, hata wengine wakasema pastor ni mwizi, aliiba pesa ya kanisa akafanya, ni kudanganya, ni kudanganywa, hakuna kitu kama hiyo. Lakini nilinyamaza. Although kuna wakati niliongea kwa media nikitaka watu wajue ukweli, kama mwaka saini kama almost 2 years ago, 2 years ago. Ni kwa sababu ilikuwa imesemekana Pastor Mwai alidanganya kanisa, akakula pesa, akaandika majina yake, hiyo shamba anataka kununua ni yake, si ya kanisa. Mambo mengi. Ukiangalia hapa, na ndio ilikuwa inaleta shida. Imeandikwa Edward Mwai Kioko, Raphael Mwiti Thioro and Agnes Wanjiku. Hapa ni trustee, ni trustee wa Jesus Winner. Lakini title ni ya Jesus Winner